Kristo. Una heri wewe ambaye nyayo za miguu yako zimeingia nyumba hii ya makimbilio jioni hii ya leo. Tunaendelea na masomo ya siku za mwisho. Siku hii ya leo tutaangalia mbingu mpya na nchi mpya, ama uzuri wa mbinguni. Lakini kabla sijaenda kusema na wewe kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya, ninaomba niseme kidogo juu ya ufufuo wa wafu, somo ambalo tulijifunza kipindi kilichopita. Na kwa sababu mafundisho haya yanawafikia wengi, ninarudia sehemu ndogo tu, kwa sababu leo nilikuwa nikiangalia mafundisho fulani na ilikuwa kama mjadala wa ama Yesu alikufa na kufufuka au la. Na katika video hiyo ndogo, mtu mmoja alikalili vitabu vya Biblia akisema sio Yesu aliyesulubiwa bali Simoni Mkirene. Na kama ndivyo ilivyo, basi yeye Yesu hakufa. Lakini alienda zaidi na akisoma maandiko katika Mathayo na Luka yakimnukuu Yesu akiwa Getsemani pamoja na Petro, Yakobo na Yohana, akiomba akisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na mtu huyu anatamka anasema Yesu alimwomba Bwana asife juu ya msalaba, akithibitisha kwamba Yesu hakufa. Na katika kipindi kilichopita nilisema sawasawa na waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ile ya 15, ambayo Paulo alithibitisha na kuondolea hofu kanisa la Korinto ya kwamba ni Yesu aliyekufa na ni Yesu aliyefufuka. Tunahitaji kufundisha kweli ya neno la Mungu, na wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini lazima upate uthibitisho ya kwamba alikufa na kufufuka, kwa sababu Biblia inasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Na kama unayemwamini alikufa na hakufufuka, imani yako nayo ni mfu, imekufa. Tunamwamini Yesu aliyekufa na kufufuka. Yeye ambaye hamwamini Yesu Kristo, Biblia inasema katika Yohana 3:17-18, amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu ile nguvu ya ufufuo wa uzima haitakuwa ndani yake ama juu yake. Na Yesu alijua ya kwamba wapo watu ambao watapinga. Wakati wa wakuu wa makuhani Pilato na Herode walitunga uongo kusema Yesu hakufufuka. Hata leo miaka zaidi ya 2000 baada ya Yesu kupaa mbinguni, wapo watu wanasema hakufa, hakufufuka. Na Yesu alijua hivyo, ndio maana kufufuka Biblia inasema katika Matendo ya Mitume alikaa siku 40. Alijua wapo watu watakaokataa. Siku 40 ili awatokee watu, akae na watu, wathibitishe ya kwamba ni yeye aliyesulubiwa, sio Mkirene. Waone chapa za misumari katika mikono, miguu yake, kifua chake. Oh, haleluya. Kwa hivyo yeye anayeweka mhadhara na kupinga ya kwamba Yesu alikufa ama hakufa, asome neno la Mungu vizuri. Kwa hivyo naomba niseme katika Matendo, nianze na kitabu cha Matendo ya Mitume, maana kama hakuna ufufuo, hakuna mbingu mpya na nchi mpya. Hatuna haja ya kujifunza kuhusu mbingu mpya na nchi mpya kama mwanadamu hatafufuka. Mwokozi wa ulimwengu ikiwa hakufufuka, hakuna mwanadamu ambaye atafufuliwa na kuishi milele. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ninaanza kusoma kwa haraka. Kitabu kile cha kwanza na alikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Mstari wa pili, hata siku ile alipochukuliwa juu, yani alipopaa kwenda mbinguni, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kutesa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Haleluya. Tayari huu ni uthibitisho. Na unajua kitabu cha Matendo ya Mitume amekiandika Luka, na Luka alikuwa ni msomi, daktari wa magonjwa ya binadamu. Na hapa anamwandikia Teofilo, mtu ambaye alikuwa mtu mkuu, mtu mwenye heshima. Luka alifanya utafiti kuhusu Yesu Kristo, na katika Injili ya Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya utafiti ndipo anawaandikia wale wanaodhani wana akili za kidunia za kibinadamu, wana elimu za kidunia za kibinadamu. Kwanza yeye mwenye elimu ya dunia hii anasema nimefanya utafiti kuhusu Yesu Kristo. Haleluya. Anamwandikia mtu mmoja anaitwa Teofilo. Ni kama unamwandikia rais wa nchi. Ni heshima hiyo ya kwamba ninathibitisha Yesu yu hai. Sikuwa mmoja wa mitume, nimefanya research, nimefanya utafiti ya kwamba kabla ya kunyakuliwa siku 40. Yesu alijua watu watakataa. Siku 40. Akithibitisha ya kwamba amefufuka. Na Luka ninasoma mstari wa 9. Biblia inasema akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, yani akipaa kwenda mbinguni, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenda mbinguni, kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda mbinguni. Maana yake ni kwamba kwa habari za kupaa kwa Yesu, watu walimuona akinyanyuliwa. Wameona alama mikononi, wameona alama miguuni, wamekuwa naye siku 40, na akinyanyuliwa walimuona akipaa mpaka upeo wa macho. Hao malaika wawili wakiwaambia watu wa Galilaya, jinsi mlivyomuona Yesu akipaa mbinguni ndivyo atakavyorudi. Haleluya. Lakini naomba turudi kidogo katika kitabu cha Luka. Maana Luka alimwandikia Teofilo katika Matendo ya Mitume akisema ya kwamba Yesu baada ya kufufuka aliku 40 kuthibitisha yu hai. Naomba tuone mahala ama sehemu mbili tu ambapo Yesu aliwaendea watu katika mwili physically kuthibitisha ya kwamba ni mimi. Kwa hivyo yeyote awe sijui ni Mazinde, sijui kikundi gani ambacho kinakataa Yesu hakufa ama hakufufuka, halijui neno la Mungu, anahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kulielewa neno la Mungu, ama elimu zaidi tu ya kusoma, kwa sababu Biblia imeandikwa Kiswahili, ni lugha inayoeleweka. Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 13, Biblia inasema, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa yasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotokea humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Na mnajua Yesu alifufuka baada ya siku tatu. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Yaani hawa ni mashahidi ambao wanathibitisha Yesu alifufuka. Mstari wa 25, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Yaani Yesu aliwatokea hawa watu wawili, mmoja akiwa anaitwa Kleopa, anatembea nao mpaka wanafika kijiji cha Emau. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kufunulia maandiko? Oh, haleluya. Ukiendelea unakuta aliwatokea wanafunzi na watu wengine, ukimaliza hiyo Luka 24. Kwa hivi wanaopinga Ukristo waupinge kwa sababu wanamwamini mtu mwingine, lakini huwezi ukampinga Yesu vyovyote vile. Amina. Na imani yetu i hai. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu jambo litokee, linatokea. Tukitumia damu ya mwana kondoo, jambo litokea, kwa sababu yeye yu hai. Kwa hivyo si tu amefufuka, ile mamlaka aliyotupa inatenda kazi. Hakuna mtu aliyekufa anaweza akatoa mamlaka kwa mtu aliye hai. Oh, haleluya. Nilitaka niseme hayo ili kuitetea imani na watu wajue yeye ambaye hamwamini Yesu Kristo, ufufuo wake ni wa hukumu, atakwenda jehanamu. Ni wanaomwamini Yesu Kristo tu ndio katika watairithi mbingu mpya na nchi mpya, ambalo ni somo letu la leo.
Ninaomba kwa ajili ya